Nataka niombee ndoa ambayo imevamiwa na roho ya mafarakano. Pengine ndoa yako imeingiwa na roho ya mafarakano. Mmekuwa mna magomvi ya mara kwa mara na mwenza wako, ugomvi usioisha. Wakati mwingine unatamani amani ipatikane, amani imepotea. Mwenza wako amekuwa mkali, amekuwa kuelewi, vita imeingia. Wengine ndoa zenu vita imesimama kwa sababu ya ndugu, upande wa mwenza wako wameinuka. Wengine kwenye ndoa mmeingiwa na vita kwa sababu ya wivu, wengine uchumi, wengine kuna maneno tu ya kupishana, wengine roho za ulevi zimeingia kwenye ndoa, wengine roho za kutokuwa na uaminifu baada ya kuingia kwenye ndoa, mafarakano yameingia. Wengine ni adui tu amepata mlango, ameleta uharibifu kwenye ndoa. Ndoa yako imekuwa haina amani, magomvi ya kila siku yasiyoisha. Wakati mwingine mnawaza kuachana, mnawaza kufika mbali ambapo mwanzo hamkutegemea kufika hapo. Nataka tuombe kwa ajili ya ndoa yako. Amini kwamba Mungu ndiye chanzo cha ndoa zetu. Tunahitaji tumpelekee yeye pale tunapoona ndoa zetu haziko sawa. Pale unapoona mambo yako kwenye ndoa hayako sawa, jitahidi kumpa Mungu kipaumbele. Mpe Mungu nafasi. Pata nafasi ya kuiombea ndoa yako. Pata nafasi ya kumwombea mwenza wako. Hata kama hakuelewi, hata kama yuko mbali na wewe, kamata ufahamu wake, mkamate katika ulimwengu wa roho. Mwambie Mungu, naondoa roho ya mafarakano. Kama kuna mahali ambapo unahisi umekosea, shuka omba msamaha. Na kama kuna mahali amekuomba msamaha unaona huwezi kuachilia, muombe Mungu akusaidie, akupe tu kuachilia. Hakuna ndoa ambayo iko salama kila siku. Ndoa zote zina mapishano, lakini tunakaa chini, tunamwomba Mungu, tunasawazisha mambo yanaisha. Usipende mafarakano ya mara kwa mara. Magomvi ya mara kwa mara kwenye ndoa yanaondoa amani, yanaondoa uchumi, yanaondoa maendeleo kwenye familia, yanaondoa ukaribu na ukarimu kwa watoto. Mwambie Mungu, nimechoka maagano ya mapambano ya kila siku. Nahitaji Mungu uniletee amani. Nahitaji umbadilishe mwenza wangu. Pengine amevamiwa mwenza wako na roho ya ulevi, kama amevamiwa na roho ya uzinzi, amevamiwa na roho ya kutokuelewa, amevamiwa na roho fulani ambayo pengine unaichukia. Ingia katika maombi, anza kuitengeneza hiyo roho ambayo unaona kwako haikufai. Mwambie Mungu, naondoa hiyo roho ya giza ambayo imemwingia mwenza wangu. Tuingie sasa kwenye maombi. Kamata kidole chako cha pete, nami nataka niombe pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya ndoa hii. Pengine Bwana mtu huyu ananisikia lakini ana maumivu makali, amejeruhiwa moyoni, moyo unavuja damu, moyo una uchungu. Mungu, wewe umeahidi kwamba wewe ndiye unayeujua moyo. Neno lako nasema kwamba wewe ndiye unaujua moyo, unajua mambo ya maumivu ya moyo. Nani anaweza kujua moyo? Kwa sababu moyo umejaa magonjwa ya kufisha, umejaa maradhi mengi. Mtu huyu moyo wake umejeruhiwa, mtu huyu ndoa yake imeingiwa na adui. Nawe nimeingia katika ulimwengu wa roho, naomba rehema kwa ajili ya ndoa hii. Naomba Bwana uwasamee. Pengine ni baba amekosea, pengine ni mama amekosea, pengine ni ndugu, pengine Bwana kuna hila yote tu imetokea, roho ya wivu, roho ya chuki imeingia, roho ya kutokujaliana, roho ya kutokuwa waaminifu, roho ya giza imekamata uchumi. Pengine mwenza wako amekuwa mgumu kukupatia fedha au amekuwa msiri kupita kawaida. Naomba saa hii Mungu aingilie kati. Naingia katika ulimwengu wa roho na ufinyanga moyo wako unaponisikia hapo. Naondoa kila majeraha, naondoa kila uchungu. Ewe pepo la uchungu, ewe pepo la maumivu na mawazo mabaya, toka kwa jina la Yesu na urejesha nyuma moyo wako. Na kataa roho ya kuachana, na kataa roho ya mafarakano, hayo mawazo mabaya ambayo yamekuingia na yaondoa kwa jina la Yesu, na kufungua hapo ulipo kila moyo ambao ulikuwa umekamatwa na yule mwovu shetani, ili tu mabaya yaweze kuendelea kwenye moyo wako, naondoa kwa jina la Yesu. Kama ni wewe mwenyewe ndiye chanzo, Mungu akusaidie, Mungu akupe moyo wa kushuka, moyo wa kupondeka, Mungu akupe moyo wa unyenyekevu katika jina la Yesu. Na kama mwenza wako ndiye chanzo, ndiye tatizo, naingia katika ulimwengu wa roho, naenda kwake, navuta nafsi yake, naondoa kila nguvu ya giza inayomwendesha. Wengine ni maroho machafu yameingia, wengine ni roho ya kutokuwa waaminifu, pengine anakulazimisha jambo fulani ambalo hupendi hilo jambo litokee, pengine amekuwa na tabia ambayo haibadiliki. Mungu nakusihi, agiza malaika wako sahihi katika maombi haya ninayoyaomba, sauti inayoitoa, natuma malaika katika ulimwengu wa roho waende paka kwa mtu huyo, waende paka kwa mtu huyo, kwa mwenza wako, wakaondoe kila nguvu ya giza inayomtumikisha, roho ya hasira, kiburi cha uzima, pepo la umasikini, pepo la pombe, na aliondoa kwa jina la Yesu. Wengine roho ya wivu uliopitiliza, wengine mafarakano tu, kitu kidogo tu anakuwa mkali kupita kawaida, ilo pepo naliondoa.
Toka kwa jina la Yesu. Mwachie mwenza huyo, mwachie mtu huyo huko huko aliko, na ikomboa nafsi yake. Pengine amekamatwa na mwanamke wa nje, pengine amekamatwa na kitu cha nje, pengine amekamatwa na roho za giza huko nje. Hilo pepo ambalo limemvaa limekamata akili na ufahamu, na ukomboa ufahamu wa mwenza wako, na ita akili yake irudi kwa jina la Yesu, na rejesha akili yake. Tunavunja kila nguvu za giza zinazomtumikisha. Kama kuna yeyote amemkamata, amwachie, yawe ni madawa, uwe ni uchawi, ziwe ni nguvu za kipepo. Navunja chungu hicho, navunja nazi hiyo, navunja kongwa hilo, navunja ilizi hiyo, navunja chungu hicho kwa jina la Yesu. Pasuka, pasuka, achia ndoa, toka wewe roho ya giza, pepo la mafarakano, pepo la taraka, toka, toeka kwa jina la Yesu. Kama kuna yeyote amevikwa uchafu kwenye sura, pengine umechafuliwa ili uonekane ufai, pengine adui ameingia kati, ameondoa tafuraha ya tendo la ndoa, ameondoa ukaribu wenu, na vunja hiyo nguvu ya giza iliyo katikati, toka kwa jina la Yesu. Ewe jinamizi unayekaa katikati ya hawa ili wasirejee katika ukaribu wao, na kuamuru toka, achia ukaribu wao wa kindoa, achia ukaribu wao wa kimwili kuanzia sasa, na vunja hilo kongwa la katikati, toka we pepo, toka we pepo, toka pepo, achia ndoa hii, achia ndoa hii na irejeshia amani katika jina la Yesu. Na pulizia pumzi ya uhai kwa jina la Yesu. Ndoa pokea uzima, ndoa pokea amani, ndoa pokea uponyaji katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo iingie kwenye ndoa hiyo, itakase ndoa kabisa, amani ya ndoa irejee katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Yaombe maombi haya mara kwa mara na kuhakikishia, amua kushuka hata kama unaona wewe ndio uliokosewa, alafu simama na maombi haya. Kuna muujiza mkubwa Mungu aenda kutenda kwenye ndoa yako, utanipa ushuhuda. Inua tu imani yako, mwamini Mungu. Mungu hajanisukuma bure kuyatoa maombi haya. Kuna mtu adui aliingia katikati ya ndoa yako, na ndoa yako ilikuwa inaelekea kufa kabisa, kwa sababu kuna watu wabaya walikuwa wameinuka, kuna vitu vya giza vya kuwafarakanisha viliinuka. Kwa maombi haya, yeyote ambaye ameinuka ili kuwafarakanisha, awe ni ndugu, awe ni mtu yeyote wa nje, awe kiwe ni kitu chochote, Mungu anaingilia kati sahihi. Wako malaika wanafanya kazi ya ukombozi katika jina la Yesu. Unaweza kuendelea kupokea vipindi vya kiroho na vitoa kila siku kwa kuingia YouTube na kuandika Maombi ni Dawa. Na kama uko YouTube wakati huu, bonyeza alama subscribe ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Lakini pia pengine moyoni mwako umesikia ibada hii ya maombi kwa ajili ya ndoa yako imekubariki. Unasema, mtumishi wa Mungu, nataka nisimamishe sadaka yangu ya kumkomboa mwenza wangu. Achilia sadaka yako ya kumkomboa mwenza wako au ya kuikomboa ndoa yako kwa namba iliyoishia na 91, 0743 91 32 91, 0743 91 32 91. Jina ni Godwin Ndelwa. Na kama uko Kenya, unaweza kuniambia, mtumishi wa Mungu, naomba unipatie namba ya Kenya, nami nitakupatia namba hiyo ili iwe rahisi kuachilia sadaka yako. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa wa huduma ya Maombi ni Dawa. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.